Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni TRA ya kusanya trilioni 13 da miezi 6, yataja maeneo ya magendo, mfumo mpya kuanza kutumika leo. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika NFRA yaongeza kasi kuuza chakula nje. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. CCM yakemea vijana kutumika kuleta vurugu. Habari katika ukurasa wa 18. Samia amlilia Sam Nujoma, apongezwa kutafuta amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari katika ukurasa wa tatu. Biteko haimiza Waislamu wajifunze Quran. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Banduka afariki kuzikwa Jumatano. Habari katika ukurasa wa pili. Wanaugua kifafa wapungua. Habari katika ukurasa wa tatu. CRDB kusimamia mikopo 10% halmashauri 10. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili imeandika wadau washauri NEMC iwe mamlaka. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri rushwa kuchafua uchaguzi, mizizi na mianya inayochochea vitendo hivyo yawekwa wazi, wadau wataka kuimarisha mifumo ya uteuzi wa wagombea ndani ya vyama, TAKUKURU yataja mikakati yake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, nukuu ikiandika, imeshafanya utafiti katika uchaguzi mara kadhaa nikiwa kama mtazamaji, na kuna wanaojifanyia tathmini kwamba katika uchaguzi huu nimekula fedha kiasi fulani na nilipewa na mtu fulani, na wamekuwa wakifanya ujasiriamali. Ni nukuu hii ya Dr. Richard Mbunda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Sam Nujoma haidhimisha enzi za wapigania uhuru Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Aga Khan azikwa maziko ya faragha. Mwili wa mtakatifu Aga Khan wa 4 umezikwa jana kwenye maziko ya faragha ambayo yamefanyika katika mji wa Aswan nchini Misri. Mwanamfalme Rahim ambaye ndiye Aga Khan wa 5 na imamu 50 wa Islamia na wanafamilia wengine wakiwemo viongozi wa jumuiya ya Islamia duniani. Habari katika ukurasa wa 3. Mitazamo tofauti ya wadau mapigano ya DRC waasi M23. Habari katika ukurasa wa 5. Uwezo daraja sifuri lifutwe. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wasira marufuku wapinzani kutumia vijana kufanya vurugu, asema CCM ina mpango mizuri ya kujiletea maendeleo, amtaka waziri wa maliasili na utalii kufika haraka Serengeti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia ashusha neema ya kilimo cha umwagiliaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mapigano mashariki mwa DRC mwiba mkali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mapigano ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yameendelea kuwa mwiba mkali, ambapo mamia ya wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF wameripotiwa kuuawa katika operation za siri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kada mkongwe CCM wafariki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kada mkongwe wa CCM Nicodemus Banduka mwenye umri wa miaka 80 amefariki dunia akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila iliyopo jijini Dar es Salaam. Banduka ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na serikali amefariki dunia Ijumaa Februari 7 mwaka 2025. Rais Samia amlilia Dr. Sam Nujoma. Habari katika ukurasa wa 3. CRDB kusimamia mikopo ya 10% ya fedha za halmashauri. Habari katika ukurasa wa 4. Shambulio linaloshukiwa kuwa la kigaidi la ua 32 Mali. Habari katika ukurasa wa 19. Chakula salama ni hitaji la lazima, tuwajibike pamoja. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Pata nakala yako gazeti Majira usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, maisha ya watu viumbe hatarini ziwa Victoria. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Uchaguzi mkuu wa 2025, Dr. Nchimbi aelekeza mambo manne kwa wanachama CCM. Habari katika ukurasa wa 4. Mikopo ya 10% yarejeshwa kivingine. Mchengerwa aonya vigogo kuchomeka vikundi hewa. Habari katika ukurasa wa 4. JKCI kuwanoa wataalamu wa moyo kutoka Burkina Faso. Habari katika ukurasa wa 8. Viongozi wa dini wakerwa watu wenye ulemavu kugeuzwa mtaji. Habari katika ukurasa wa 9. Gazeti limeandika sababu za tajwa kupaa bei ya mafuta visiwani Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika kocha Yanga ataka mvua ya mabao leo. Habari katika ukurasa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro DRC, wadau waja na matumaini maazimio ya SADC EAC, wasema wanaamini walichokubaliana kitakwenda kumaliza hali ya vita inayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Balozi Mulamula ampongeza Rais Samia kuwa mwenyeji wa mkutano, aeleza hatua hiyo imezidi kuipa heshima Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Wasira avikemea vyama kutumia vijana wa Mara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, asema marufuku kutumika kama nguvu kazi ya kufanya vurugu maeneo mbalimbali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko, serikali inathamini kazi nzuri ya viongozi wa dini. Habari katika ukurasa wa 3. Kamati ya bunge yaridhishwa na ujenzi wa uwanja wa Msalato. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika jaji mkuu Zanzibar atoa maelekezo kwa mawakili. Habari katika ukurasa wa 10. Serikali kuanza kutoa taarifa utekelezaji wa ilani CCM. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia aombeleza kifo cha Sam Nujoma. Habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika balaa la Waarabu wamwekea ngoma bilioni 1 augomea mkataba Simba. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo unapigwa siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni KMC Complex. Yanga Sports Club yaja na gusa achia Pro Max. Hamdi aitesti jeshini JKT wapigwa mkwara. Ni JKT Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club leo Jumatatu saa 10:15 Meja Isamuhyo, Dar es Salaam. Jicho la mwewe tunamtoa Chasambe mchezoni. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mondi Zuchu mambo hadharani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi ya kwa mtoto wa bunduki inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo ni KMC dhidi ya Singida Black Stars, mchezo unapigwa saa 10:15 jioni. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani ni Pamba ya fakamia lambalamba, Yanga JKT Tanzania malengo tofauti leo, Ateba ajapiza kombe la shirikisho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Bella Kombo wapewa tuzo Kenya, habari katika ukurasa wa 24. Kasulu bingwa kombe la Kimji Ilala, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika kocha Yanga katika mvua ya mabao leo ni Melody alimrithi Ramovic anika falsafa yake huku akionya JKT Tanzania, habari katika ukurasa wa 23. Fadlu azifanyia umafia ASEC Almasri CAF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Frik akiri Fati kuanza kuimarika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa yupo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.